NTV.
Na mtazamaji, huku siku ya vijana ikifanyika kote nchini, serikali imehimizwa kuweka mikakati ya kuhakikisha inawasaidia vijana kote nchini. Na kadhalika, washikadau, taasisi za fedha na sekta ya kibinafsi zimetakiwa kuwa mstari wa mbele ili kuwasaidia vijana hasa waliotengwa. Na baadhi ya kampuni kama vile Shofco kupitia mpango wa vijana ambao unalenga kutoa fursa kwa vijana milioni 2 ndani ya miaka 5, inasema vijana ni viungo muhimu kwa ukuzaji wa taifa. Mpango huu, mtazamaji, unatoa huduma za kifedha, msaada katika kutafuta ajira na kuwezesha kufanikisha taaluma tofauti na kuwasaidia kupata majukwaa ya kushiriki katika midahalo muhimu ya taifa.
So my name is John Odero. I'm a program director at Shofco, Shining for Communities. Today we are here at the International Youth Day, marking this year's celebration without the young people in our network. 70% of the Kenyan population is under the age of 35. Clearly, you can see from this fact that young people are not only the future but also the present in this country.
Shofco indeed gave us an opportunity also to come and showcase that is digital content creation, whereby we have been creating content, and as a freelance journalist we have been sharing stories. But now most of the people are not aware of this, and I think through Shofco giving us an opportunity also to come and showcase, most of the people are now aware exactly what we have been doing, and I think this is a great opportunity.
Through